Lakini ukifika golini yuko Mshery, tumeshamsahau kama Diarra ameumia. Yes, mikono mia ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unaona mwalimu Ramovic anatengeneza kikosi kwa kila mchezaji. Yaani Farid Musa anaingia ni kama umeona Sure Boy akiingia wakati Iniesta anastaafu, mimi mpenzi wa mpira nikasema nitapata hizi raha, lakini unamwona Sure Boy akiwa anacheza unasema bora Iniesta amestaafu, kwa sababu Sure Boy ni mtu ambaye ni pasa kila mzuri sana, gusa achia twende, timu inashambulia vizuri kipindi cha kwanza, timu inaenda kwa kasi kipindi cha pili tuna relax, tunacheza mpira wetu. Kwa hiyo hii Yanga ya Ramovic kipindi cha kwanza tunakutafuta utupe hela marejesho, hela kausha damu. Tukishazipata kipindi cha pili tunakuja kucheza mpira ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo, tulipita wakati mgumu na nafikiri kipindi hiki ambacho sisi kipindi kile ambacho sisi tumeanza kupitia kigumu, nafikiri ndugu zetu wanaanza kupitia, kwa sababu hata sisi tulianza goli moja moja, tukasema timu nzuri tutashinda kesho moja, dakika jioni ukishinda unaombea mpira uishe, lakini ukiangalia Yanga unatamani mpira uendelee kucheza. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi tunatamba, tumemaliza mwaka kibabe, inshallah Mungu akitujalia pumzi ndani ya siku 3 mwakani tuna mechi ngumu sana dhidi ya TP Mazembe ambaye tuna deni nayo. Yaani hizi goli 4 tunazipeleka sasa kimataifa. Yaani Yanga inaenda kushinda magoli mengi, lakini leo umeona Ramovic amefunga goli 5, timu yake imepata matokeo magoli 5, lakini kaomba radhi kwa mashabiki kwamba natamani hajaridhishwa. Kuna nafasi tumezikosa. Wewe umeona Mzize kuna nafasi kazikosa. Yaani sisi ipo siku, tunza maneno yangu, ipo siku hapa hapa KMC mechi itaisha Yanga anashinda goli 8 goli 9, kwa sababu kama tunaweza kutengeneza magoli mengi tukatumia nafasi 5, ina maana leo kulikuwa kuna zaidi ya nafasi 5.
Ah, dakika 3. Sisi tumefika hapa dakika 3.
Dube salikosa yeye na kipa, ilikuwa ni save ya golikipa, ingeingia ilikuwa ya 6, lakini Mzize naye ana nyingine.
Tumekuta wameanza sasa hivi.
Kwa hiyo of course mwalimu bado aridhishwi. Wajerumani wanakwambia mechi ishi na 7 8, si kama vile Bayern Munich unaona anampiga mtu goli 9 kwenye UEFA, ndio ambayo Yanga yetu tunaitaka. Yaani nataka mtu ale goli nyingi ili tuendelee kuenjoy.
Tusaidie kitu kimoja, kwa sababu ni mwenzetu, man of the show, man of the match, Pacome Zouzoua. Klabu ya Yanga anaweka rekodi mtawalia ya kufunga hat-trick, ndio klabu pekee yenye hat-trick mbili kwenye ligi kuu.
Master.
Baada ya kushuhudia Prince Dube, sasa tumemwona leo Pacome Zouzoua. Swali jepesi, Pacome ndio huyu au tusubiri mwingine?
Bado fitness ipo chini. Mwalimu anaendelea kufanya improvement ya wachezaji kwa sababu mwalimu aliotoka kuna falsafa zake ambazo zilikuwa nzuri nje ya timu. Wachezaji walikuwa wanakaa nje ya kambi, na maana walikuwa na muda mwingi sana kujirusha. Ndio maana wale kwenye viwanja vya starehe, of course mimi pia napenda sana kutoka. Nilikuwa unachungulia hivi unamuona nani unajificha, kwa sababu ikitokea matokeo mabaya utaambiwa alikuwa na fulani. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wako ndani, lakini mwalimu ambaye ana discipline, yeye kashakwambia kwamba timu yangu ili uweze kucheza, cha kwanza sitaki starehe, sitaki pombe. Na maana mwili wa mchezaji utakuwa unapokea maji mengi na juisi nyingi ambayo inaenda kufanya vizuri zaidi kuliko alkoholi. Kwa hiyo anakimbia anafunga magoli ambayo wanafanyaga wenzetu Ulaya. Tukiangalia enzi hizo akina Cristiano Ronaldo Real Madrid, anakimbia na Mungu anafunga. Ndio magoli ambayo unaona sasa hivi Yanga, yani timu inakuwa inakimbia, wachezaji wanakuwa wepesi. Kwa hiyo kama huna fitness huwezi kucheza dakika 90, huwezi kubata na Yanga kwa sababu Yanga muda wote anakupress, muda wote akipata mpira anakuja kwako. Umeona Fountain sio kama ni wabaya, lakini bwana mbona tunashambuliwa namna hii? Rudisha timu nyuma, unarudisha timu nyuma, watu wanaendelea kuja, wanaendelea kuja. Mwisho wa siku utaachia kwamba mpira wa miguu mwenzako anapokuwa bora, wewe bado, basi inabidi tu utulie.
Nataka unithibitishie, unafikiri kwa mwendo huu Simba ataama uwanja?
Nadhani kwa sababu kama yeye anashinda goli moja, unajua ni aibu sana. Unajua da wanasema da kuna kila kitu. Da kuna mwendo kasi, kuna flyover zimetengenezwa.
Unaingia kwenye frame.
Alafu mtu anatoka da anaenda kushinda goli moja mkoani ni aibu. Anatufedhesha wanaume wa da, tunaonekana hao wala chips, sio kama unanielewa. Lakini Yanga sisi tukienda mkoani tunashinda goli nyingi, sio kama unanielewa. Sasa wale ni wabovu na ubovu wao utaendelea kuonekana kwa sababu hata sisi tulipokuwa tunashinda goli moja tulikuwa tunajiona kama sisi tunapata pointi 3, itafika muda utapata sare, utafungwa. Na ukishaanza kufungwa ni kama Man City, unaanza ile kama ahadi za kuku, nitanyenya kesho, nitanyenya kesho mpaka Krismasi watu wanakuchinja. Ndio ambayo inaelekea. Kwa hiyo kwa wenzetu namna ambavyo wanaendelea kucheza timu yao, tunakutana Januari.
Mzee unaingia kwenye frame mzee.
Yaani Januari pale ndio kipimo kizuri kwa sababu wataikuta Yanga ambayo tushatoka katika kodi za goli 5 tunaelekea katika goli 6 labda 7, kwa sababu tunapanda. Mara ya mwisho kuiona Yanga ikiwa anashinda magoli mengi hivi ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini umeona mwalimu Ramovic rekodi yake tangia ameanza kufundisha katika ligi kuu hajashinda goli mbili. Kaanza goli 3, kaenda 4, Tena 4-0, 4-0 tena leo 5-0, sio kama unanielewa. Kwa hiyo anaendelea kuprove kwamba tunashinda magoli mengi, lakini hata eneo letu la ulinzi nao linakuwa liko salama zaidi, kwa sababu anaendelea kutengeneza timu vizuri. Huo na uwiano, so unashinda 5-3, 5-4 inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu kuna siku utashindwa kusukuma magoli mengi, utafungwa. Kwa hiyo hata sisi tulianza kutumia nafasi nyingi enzi za kocha aliyopita, tukaenda moja moja moja, mwisho siku unakosa hata hilo moja, unaanza sare, unaanza kufunga. Lakini unapozidi kuscore magoli mengi na unapozidi kujilinda, naamini Yanga hii itaenda kuwa tishio barani Afrika. Yaani inaenda kuwa tishio kwa sababu TP Mazembe nadhani atatuma salamu. Tunamnaye. Anaweza akala goli 5 pale Benjamin William Mkapa, kwa sababu Yanga sisi tunavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi kuwa wazuri.
Asante.
Endelea.